Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo mkubwa Afrika Mashariki na Kati umemalizika salama. Kila mmoja amepata anachostahili. Kikubwa ni kwamba tumeshuhudia mchezo mkubwa, tumeshuhudia mechi nzuri, tumeshuhudia quality halisi ya dabi. Inatia moyo na inatia faraja kuona dabi yetu inazidi kupanda hadhi kila siku. Tunataka kuiona dabi ikiwa tofauti na mechi nyingine 29 ambazo Yanga anacheza ama Simba anacheza. Lazima katika mchezo huu tuone mpira mkubwa, tuone mpira mzuri, tuone ushindani wa halisi kabisa. Na niseme tu kwamba hii leo tumeshuhudia ushindani mkubwa, ushindani halisi. Tumeiona ile dabi. Dabi yetu inatajwa kuwa ni ya 4 kwa ubora Afrika. Tunapambana iwe ya kwanza iwe ya pili, na hiyo inakuwaje? Ni baada ya kuwa na aina ya dabi kama hizi. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa dhati kabisa wachezaji wa Simba, wamefanya kazi kubwa, wametuheshimisha. Lakini vile vile niwapongeze Yanga, wamecheza mpira mkubwa, wamepata kile ambacho wanachostahili, japo sisi kwa upande wetu tunadhani na tungependa kuona tunapata matokeo ya ushindi. Kwa matokeo ya sare yanawafavor zaidi Yanga kwa sababu anazidi kuongeza pointi, lakini vile vile anaendelea kusimamia rekodi yake ya kutokufungwa. Kwa hiyo kwa upande wake yeye ni matokeo ambayo anaweza akafurahia, lakini kwa sisi Simba tunapokea matokeo haya, tunayafurahia, lakini hayatupi faraja sana kwa sababu tungepata matokeo ya ushindi ingekuwa bora zaidi.
Unaona kabisa kwamba mbio za ubingwa zimetamatika kwa upande wenu baada ya leo kutoka sare na Young African.
Kutamatika siwezi kutumia hilo neno, lakini mbio za ubingwa zinazidi kuwa ngumu kwa sababu mpinzani anazidi kukusanya alama.
Na pia Simba unahisi sehemu gani ambayo imekosea ndani ya uwanja?
Hayo ni ya mtaalam Pablo Franco Martin.
Pengine unaweza kuzungumzia kiwango cha Enock Inonga Baka, maana mashabiki ukiwasikiliza wananchi wanasema kwamba Enock Inonga Baka amefanya kazi kubwa.
Nilimuona Mayele mara moja tu kabla mpira haujaanza, alikuwa anawaambia mashabiki wa Yanga washangilie. Nilimuona hapo tu. Baada ya hapo sikumuona tena, nikawa namuona Inonga Baka. Nilifahamu Mayele hawezi kutufunga hata siku moja. Inonga Baka akiwa kwenye ubora wake, Joash Onyango akiwa kwenye ubora wake. Leo alikuwa na zurura tu na mwalimu aliona aibu kumtoa. Angemfanyia sabu tungemsindikiza mpaka chumbani, alafu tungempokea Makambo naye aje kuzurura. Hawana quality ya kutufunga tukisimama sawa sawa Simba Sports.
Kwamba ile Yanga ya jamii ilikuwa ni hamjakaa sawa.
Ndio maana kitu ngao ya jamii, mipango ya Simba Sports ilikuwa na ukiachilia ngao ya jamii toka, baada ya ngao ya jamii mchezo wa kwanza ikawa dhidi ya Biashara tukatoka nao bila bila. Mchezo wa pili ikawa dhidi ya Dodoma Jiji tukawafunga kwa tabu goli 1-0.
Dodoma Jiji ya.
Bado Simba ilikuwa inajitafuta. Kwa hiyo baada ya pale moto ukawaka, ikaja kwenye ligi hakuna alichofanya. Hii leo hakuna alichofanya. Sasa tunakwenda kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Yanga
Kwenye nusu fainali mtashirikiana kwa pamoja kufanya promo, maana leo hii wanalalamika mmewategea peke yao.
Hiyo ni mechi yetu sote. In fact hatukuwategea, lakini sisi tuliamua kufanya kwa standard yetu. Sisi tunaamini tukitoa kauli moja tu kubwa mashabiki wa Simba Sports wanakuja. Kwa hiyo hatukutaka kufanya kama ambavyo walifanya wao, kuzunguka huku kuzunguka kule. Kwa hiyo hatukuwatusia, bali tu wametafsiri vibaya. Tunakwenda kwenye nusu finali inshallah, tukimnyoa Pamba tutafanya promo yo pamoja, tutashirikiana nao. Sasa shida ni kwamba tunatofautiana mtazamo. Sisi tuna promo zetu tunazifanya za ngoma ngumu zile za kishujaa, umepanda lori, umepanda guta, umepita barabarani kwenye tope, sio nini. Sasa wale wakishua hawawezi kuloa na mvua, mara sio hawezi kupanda lori. Kwa hiyo tunatofautiana hapo. Kwa hiyo kama wanataka tushirikiane, waje kwenye lori.
Na pia kwa kweli leo man of the match ni mchezaji gani?
Na vile vile hatuwezi kuvaa nani bangili, sijui vipini, sijui
Nini? Na ulisema sijawasaidia kivipi yani?
hatuwezi kuvaa zizi.
Alisema msemaji wao kwamba mchukue notebook na peni mfuatilie darasa. Labda kuna namna umepata elimu kupitia darasa lile.
Huwezi kufundishwa na asiyesoma. Swali nyingine?
Man of the match kwa kweli mechi ya leo ni nani?
Man of the match, kwa upande wangu mimi wachezaji wa Simba wote wanastahili kwa man of the match, wamecheza vizuri sana hii leo.
Ile kauli ya roho mbaya labda ilikugusa kwa kiasi gani, Ahmed?
Bumbuli, unajua ukishakuwa MC unakuwa unazunguka zunguka kila kitu. Sasa Bumbuli ni MC wa mikutano ya Yanga pale, kwa hiyo chochote kinachokuja anasema tu.
Ahmed, maendeleo ya Kanuti yako vipi? Labda mpata taarifa zake.
Yes, mechi ndio imemalizika, kwa hiyo ametoka anachechemea. Kesho watarejea kambini kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kuelekea Lindi. Baada ya hapo atafanyiwa vipimo tujue ameumia wapi na ameumia kwa kiasi gani.
Okay, shukrani.
Asante sana.
Hapo.
Iangalie picha hapo niambie.
Ndugu mchambuzi.
Kuna jamaa alikamatwa katika imani ya ushirikina, akapewa kitu fulani amwage uwanjani, eh? Alafu tena si jamaa huyu kaulizwa kabisa, vipi hapo, sababu mimi nimepewa na huyu ni nini unga, hebu amwambie asikilize kwanza, alafu
Sawa sawa, nasikiliza tutajibu. Sasa labda nijibu kabla sijaendelea zaidi. Nimejibu swali la kwamba kuamini imani ya ushirikina kwa kutumia Taribo West, mchezaji wa timu ya taifa ya Nigeria. Ipo, uchawi upo. Umeelewa? Uchawi upo. Kusaidia kutosaidia ndo kwamba ni issue ya muda. Hapa walipookota kwa mfano wale wazee wanasema goli la kule wametoa irizi ina kitu kama ngozi ya paka imefungwa majina ya wachezaji wa Simba wote waliosajiliwa msimu huu. Unashangaa mechi ya Polisi Tanzania inachezwa, kipa anaenda kuokota mpira kwenye miguu ya Kagere. Washambuliaji wote hawafungi, mabutu, vitu haviendelei. Umeelewa? Mpaka waliposema wenyewe wazee wa Simba wakatangaza kwamba uwanja wa Mkapa uko tayari kwa ajili ya mashindano. Timu inatoka Zanzibar inaanza kushinda mechi zote. Lakini pia hatuwezi kuzungumzia kwamba Yanga ndio wameroga Simba tu, hata Simba nao pia anaweza kawa ameshaloga Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo mechi za Simba na Yanga uchawi kuwepo upo. Unaona? Na mechi za Simba na Yanga mara nyingi inachezwa nje ya uwanja, uwanjani kumalizia tu ratiba ya TFF basi.
Kuna blaza hapa ana swali. Blaza, unataka kuuliza swali?
Bwana, kwa majina naitwa Saidi Zavu. Swali langu nataka nimuulize bro, umesema sawa uchawi ni upo kwenye mpira sawa, lakini blaza, kuna vitu vingine kwenye mpira vinakatazwa, haswa kuweka moto uwanjani, yani kama manake katikati ya uwanja, kwa sababu unakumbuka kuna mechi moja ya Simba na Mazembe hapa, waliweka tu Simba walivyokuwa wanapita waliweka kama mishale ya moto ikanatoka katika vile vidude. TFF wakasemaje, ni hatari kwa uwanja, yani afya kwa uwanja. Sasa Simba ulichosema kweli uchawi na kuamini si maji, maji hawakatazi sana kwa sababu maji mtu anaweza kanywa akamwaga. Lakini ule ni moto. Moto kuna hatarishi yoyote. Ndio maana FIFA wanakataza masuala yale, yani ya moto, kwa sababu wanaona ni hatari kwa afya, labda kwa uwanja unaweza kusababisha madhara, kwa sababu labda unaweza ukaweka kapeti ikaungua au nyasi zikaungua. Sasa hile wewe unasemaje kama blaza? Kwa sababu wewe umesema wale walimwaga maji hapa au sijui waliweka ngozi. Mpira huo kweli upo toka enzi za zamani. Kina Kaseja anaweza kaeka taulo hiyo la sababu ya maji. Maji ile sio afya, na maji mtu akaka afungiwi, lakini ule ni moto. Moto kuna shida, kwa sababu hata TFF hapo walipiga onyo kuhusu mechi ya Simba na Mazembe, waliweka moto hivi. Ile wewe unasemaje blaza?
Ukifuatilia ligi ya Argentina kule watani wa jadi Boca Juniors na River Plate. Ukifuatilia ligi ya Uturuki akina Galatasaray, mashabiki wa kule Uturuki ni watu wenye miemko ya hali ya juu sana. Kuwasha moto vitu vya kawaida sana sana sana. Umeelewa? Sasa kweli moto ndio maana mtu akikwambia unafanya kazi kama moto maana yake anakusifia. Unaona? Tulizungumzia issue ya uchawi, kuamini kwamba upo au haupo. Upo. Lakini swala la muda, haufanyi kazi siku zote. So kuwasha moto, kuzima moto, vitu vya kawaida. Hata walivyofunga zile fireworks zikalipuka ni moto pia.
Lakini sio kwenye pitch. Sio kwenye pitch, maana katikati ya mzunguko ya uwanja, sio kwenye pitch.
Kwa mfano, wakati anaongea kwenye siku ya mwananchi, yule si ni makamu wa rais, sijui rais wa Zanzibar, sijui makamu wa rais wa Zanzibar alikuwa mgeni rasmi.
Sawa.
Wakati anaongea iliwakia wapi? Si kwenye pichi? Kwa tukumbushane historia hizi kwa vitendo.
Pembeni.
Haikuwakia kwenye pichi pale ikalipuka akashtuka. Ni moto.
Ile ni mzunguko, ni kapeti ya nje ya uwanja.
Ni moto.
Mimi blaza, na mimi kidogo ni mpenzi.